Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Romy Jons. Romy Jons bwana ni yeye ameenda Kenya.
Yeah, kama official DJ.
Kama official DJ bwana. So kama ambavyo Diamond ametoka kututaarifu kwamba wako kule au leo bwana ameenda kule kwa kuposti video ambayo inamuonesha huko kwenye ndege. Romy Jons naye bwana amekuja kwenye akaunti yake Instagram na posti picha ya pamoja yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na hii sasa hii ni video kwa sababu kama DJ pia ni show.
Itakuwa ni show.
Kama Romy Jons pia kaenda basi natupa uhakika fulani. Huyu hapa akaja Romy Jons akaja akaandika kwamba Romeo Nyange na mdogo wake Nasibu Nyange wakiwa wamewasili na ndege yao binafsi huko nchini Kenya.
Na ndege yao Da, wa moto.
binafsi.
Wakiwa na ndege yao binafsi.
Binafsi. Aunty Ezekiel hapa akaja akasema da. Sasa kwamba Aunty Ezekiel kwamba wanatuletea mahali au ndo wana nini?
Wanakaa mkudu.
Wanakaa mkudu. Ana maana gani?
Wanakuja kufanya sijui yani ana maana gani.
Huyu mwingine akasema kwamba the Don DJ Master na kwamba and the executive chief anasema bros and bros. Mwingine akasema kwamba eti mnakuja Nairobi bebeni CD. Kwamba eti mnakuja Nairobi bebeni CD. Ana maana gani?
CD nini? Labda nani kinga?
Ndo kinga.
Labda namaanisha ile yani ile condom yani.
CD Mpira.
Sababu sijajua ni nini CD.
Eti mnakuja Nairobi bebeni CD.
Kwa maana yake ni pamoto au?
Wenda. Kwa CD kumbe sio CD za nani?
Nesi,
Sasa, wengine bado ni watoto wadogo sisi.
Hamjui mambo. Itakuwa ni kinga.
Okay. Wewe sawa kwamba baki na kitobo chako. Hey, jamani kumbe kweli ni kinga bwana.
Kinga?
Hapa na yeye naona watu wana comment vitu ambavyo havitakiwi hata kwenda hewani.
Vitu ambavyo Okay.
Wewe, see watu bwana ni hatari. Kwa sababu kwamba ndege anunue kaka yetu asiposti, mbona corona itaisha?
Kwamba Romy Jons amesema kwamba ndege binafsi.
Tuko na ndege yetu binafsi.
Kwamba anunue.
So, huyu hapa akasema, yani Diamond anunue ndege Asiposti.
asiposti.
Corona itaisha. Huyu sasa kwamba kwani nani kasema kanunua? Sasa kwamba kwa hiyo private jet ndo kanunua. Huyu mwingine anasema kwamba hajasema kanunua. Hebu jaribuni kuwa na akili jamani. Kwa sababu kwamba kakake Diamond afungi viatu kamba.
Wafungi viatu wanakagua.
Acha.
Yaani watu unamkagua kama afisa usalama.
Yeye anasema kwamba viatu vyenyewe vya 3500 Kariakoo.
Jamani. Kwa hiyo nasi wenyewe wanavaa madini. Ndio yani wewe unavyojiona wewe ulivyo ndo msanii. Yeah?
Yaani wao ni watu, ni sisi waliochangamka.
Ni sisi waliochangamka. Sasa una maana yake hata ukichangamka ukajiongeza Basi unakuwa star.
Ukawa star. Kwa sababu kwamba sawa kina Nyange, leteni kiki mpya, hiyo imeshapoa tayari. Kwa sababu kwamba dad jamani mimi si kucheka. Kwa sababu kwamba kwani kiki gani tena jamani? Kwa sababu kwamba anasemaje? Haya, kuleni maisha tu. Sisi yetu macho. Kwa sababu kwamba okay, mnakuja kufanya nini Kenya tena? Kaka yako alisema yuko single, hamtaki tena, kwamba hamtaki tena na Kenya, kwamba tupatane airport.
Kwa maana yake wanahisi
Kwamba na kaka yako alisema yupo single, hamtaki tena. Yaani Kenya mnakuja kufanya nini? Na kaka yako alishasema yuko single, hamtaki tena, maana yake Tanasha sasa.
Hamtaki Tanasha, okay.
Sasa sema kwamba tupatane airport.
Wakutane.
Tukutane airport tujibu ili muweze kujibu.
Mjibu hili swali.
Kwamba mmekuja kufanya nini wakati Diamond yupo single?
Ashasema kwamba yeye yuko single na hamtaki Tanasha.
Kwa hiyo hapa Kwa hiyo hapa amehisi kwamba
Waenda kwa Tanasha. Kumbe wana mchongo yao. Kwa sababu unajua Diamond kusema kwamba ulikuwa na mpango wa kuweza kufungua record label nyingine kule ya WCB, wewe na branch kule nini, muziki wewe una sign wasanii manake waikuze East Africa kimuziki. Na wewe ndio ni mchongo pia hizo. Au mambo ya makampuni, kuna kampuni labda limemuita kwamba Diamond bana tutangazie kitu fulani.
Sababu Kama ni show hajasema.
Mikataba ya kutosha. Hata show angetangaza kwamba atakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hatukijui kiukweli ila kienda kufanyika kule.
Unaona? Kwa sababu kwamba kwa hiyo tunakubaliana Darin hausiki, ni kama tu Zuchu kwenye ukoo wa Nyange.
Kama ni wa kawaida tu yani.
Yaani kwamba kwa tumekubaliana kwamba Darin hausiki kwamba ni kama tu Zuchu kwenye ukoo wa Nyange.
Ni kama Zuchu kwenye ukoo wa Nyange.
Kwa sasa kwamba this is Nyange family. Kwa sasa kwamba Kurungwa wapi tena?
Ndani ya Nairobi.
Ili jina Wakurungwa, ili jina Wakurungwa bwana naicheka sana.
Nairoberia. Lina maana gani yani?
Wakurungwa. Wakurungwa yani watu fulani, yani sawa, vipi vipi jamani? Vipi Wakurungwa?
Wakurungwa sasa ni wakina nani?
Eh?
Wakina nani Wakurungwa yani?
Mimi nasikiaga tu watu wanasema.
Wanasema kuna cheka sana yani.
Si ndio nikisikia nani Wakurungwa yani anachekaga yani.
Yani lina maana ya sasa unajua utakuwa
Ndivyo kaka, yani tamshi ndivyo kaka.
Wakurungwa.
Wakurungwa.
Okay.
Wewe unajua maana yake?
Sijui ndio maana kuuliza wewe.
Basi inabidi utanifuata baadaye nikueleweshe. Umeingia saa kwamba anasema naona pilot na yeye anataka picha bwana.
Rubani. Nataka ni apige picha.
Kwa sasa kwamba nawaona Nyange Brothers imetulia.
Unaendesha mastaa.
Kwa sasa kwamba hatari, wewe ni kiboko yao. Mwingine anasema kwamba da, kwa sasa kwamba umetupia mzee wangu. Kwa sasa kwamba fuatilia SMS zote ambazo anatumiwa mpenzi wako kwa gharama nafuu, kwa bei nafuu pia. Njoo DM au inbox kama unahitaji huduma.
Wacheki. Wataalamu wa kufuatilia, wa kuvunja mahusiano ya watu. Huyo mtu anavunja mahusiano ya watu.
Na hii hapo hivi ukiifuatilia inaku affect.
Ina
Unaweza kuvunja hata ndoa.
kwa maana yake unashinda kufanya kazi yani. Message inaingia za mpenzi wako na kila message inaingia una chat. Unaangalia inahusu nini? Unakatumia nani tena hii? Kwa hiyo inakuwa sio fresh, maana yake wewe inakuja na haufanyi hata kazi.
Inakudhuru.
Haufanyi hata kazi, unakalia tu kufuatilia
So mimi kama mke wangu, sasa hivi sijui yuko nyumbani kalala au katoka.
au kaenda kwa mshikaji wake.
Au kaenda kwa mshikaji wake.
Kwa hiyo ni kukubali kwamba unapokuwa na mke wako, unajua kwamba mke wangu ana mshikaji mwingine, lakini kwa sababu yupo kwangu, yaani unapokutana naye wewe, yule ndo anakuwa huyu ni wa kwangu. Lakini sio kwamba sasa hivi umetoka wewe au ameenda sokoni mke wako ukasema mke wangu kaenda sokoni.
Kwa maana yake unaungana na wale watu ambao wanasema kwamba mwanamke ni wako ukiwa naye.
Ukiwa naye ndani, ukiwa naye umekaa naye hapa ndo sema mke wangu.
Wanawake na wenyewe wanasema vile vile kwa sisi.
Kwamba mume ni wa kwako pale unapokuwa naye. Wote ni ngoma draw. Hatuaminiani.
Lakini sema mwanaume kidogo ndo possibility kubwa ya kucheat kuliko mwanamke.
Kwa nini? Kwa nini?
Tamaa nyingi sana wanaume.
Mwanaume. Lakini mwanaume anaweza kawa asichiti sana kama mwanamke, kwa sababu mwanamke anatongozwa. Unaona? Mwanamke anatongozwa. Anaweza akapita njiani akatongozwa na watu hata 10. Kwenye wale 10 alikuwa na mpango yeye, lakini kuna watu wanamfuata.
Hata alikuwa na mpango. Okay.
Lakini mimi kama sina mpango basi sina mpango kiukweli ukweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.